Na waziri mkuu hapo baadaye na pia kufuatiliwa na jaji mkuu, katibu mkuu. Watu tunaomba tukae wakati zoezi hilo likiwa linaandaliwa ili wapige picha waweze kupata hiyo vizuri. Vile vile baadhi ya viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama nao watawakilisha wenzao, ikiwa wataongozwa na IGP Simon Sirro na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji, naye vile vile ataungana na Mheshimiwa IGP katika upataji chanjo huo kwa kuwakilisha wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Vile vile alafu Mheshimiwa Waziri wa Afya ataongoza viongozi wa dini. Haya, ngoja kwanza tuache utaratibu ukiwa unaendelea, alafu ili tutataja utaratibu unavyokwenda kwa viongozi wengine.
Moja kwa moja kupitia katika YouTube channel yetu tumekusogezea habari hii ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa siku ya leo anafanya uzinduzi wa chanjo ya Johnson ambayo tumepatiwa kutoka nchini Marekani. Na chanjo hizi zimewasili siku chache na kutolewa ufafanuzi na waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Dorothy Gwajima, ambaye katika hafla hii na yeye pia unamshuhudia hapa, mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Katika maelezo yake ambayo aliyatoa Mheshimiwa Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa afya alisema kwamba chanjo hizi hazina madhara yeyote yale kwa wananchi. Kwa hiyo akawaomba wananchi na Watanzania wote wajitokeze kuhakikisha kwamba wanapatiwa chanjo hii ya COVID-19. Na moja kwa moja alisema kwamba moja kati ya watu ambao wanatakiwa wawe mstari wa mbele kupatiwa chanjo hizi za COVID-19 ni watu wa huduma za afya pamoja na wazee ambao wanalika la kuanzia labda miaka 60 hivi, 60, 50. Hao ndio wamekuwa wakiathirika kwa ukubwa na gonjwa hili la COVID-19. Na moja kwa moja hapa, mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anashuhudia hapa sasa dawa ya Johnson ambayo ni chanjo ikiwekwa kwenye sindano kwa ajili ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupatiwa chanjo hiyo. Tunashuhudia hapa, mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaenda kupatiwa chanjo hii, na hii itakuwa mfano kwa viongozi wote wa taifa hili na Watanzania wote. Anashusha kidogo vazi lake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa sasa anachanjwa, anapatiwa chanjo ya COVID-19. Mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, tukio hili ni tukio la tofauti sana kwa kiongozi wa nchi kujitokeza hadharani na kuzindua chanjo hii, na yeye akiwa miongoni mwa waliochomwa chanjo hizi za COVID-19. Mpenzi mfuatiliaji, sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawashukuru viongozi wote ambao wamejitokeza katika siku hii, na hapa sasa anaenda kupatiwa cheti ambacho kinamuonesha ya kwamba tayari ameshapatiwa chanjo ya COVID-19. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaonesha cheti hiki, anaonesha cheti hiki ambacho kinamuonesha wazi kwamba tayari ameshapatiwa dozi ya COVID-19 na anaweza kumove.
Okay, kama unavyoona hapa ni Arumeru na huyu ni mnyama aina ya kiboko kauawa mara baada ya kujeruhi watu na ameingia kwenye makazi ya watu hapa kwenye kata ya Imbaseni wilayani Arumeru mkoani. Okay, kama unavyoona hapa